Kutoka Tanzania bara.
Zawadi yake Omar Abdallah Salim, mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo cha usimamizi wa fedha. Kwanza kabisa ni vocha yenye thamani ya shilingi 200,000 itakayomwezesha kuingia katika duka lolote la GSM kuchukua zawadi hiyo, lakini pamoja na cheti cha ushindi na hundi ya shilingi milioni 5. Takbir! Takbir!
Allah. Mshindi wetu wa tatu ni kijana kutoka Ivory Coast, Sangare Khalid. Sangare Khalid kutoka Ivory Coast aliyepata alama 99.25. Mshindi wa tatu.
Zawadi yake kama mshindi wa tatu, kwanza ni vocha ya shilingi 500,000. Ataingia katika maduka ya GSM, Maxi au Baby Shop au Show Express achukue bidhaa yeyote ambayo ina thamani ya shilingi 500,000. Sanjali na hilo ni cheti cha ushindi, na hundi ya pesa taslimu za Kitanzania shilingi 7,500,000. Huyo ni mshindi wa tatu, kijana kutoka Ivory Coast.
Naam.
Naam.
Mshindi wetu wa pili ni kijana kutoka Sudan, Hassan Ibrahim Hamad kutoka Sudan aliyepata alama 99.41.
Takbir! Zawadi yake ni vocha yenye thamani ya shilingi 700,000, lakini sanjali na hilo cheti cha mshindi wa pili na pesa za Kitanzania zilizo kwenye hundi shilingi milioni 12. Takbir!
Allahu Akbar.
Qur'ani inawanyenyua vijana.
Naam. والآن مع المتسابق الأول البطل اليوم the first winner kijana kutoka Niger, Jibril Omar Hassan amepata 99.83. Jibril Omar Hassan kutoka Niger.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Zawadi yake ni vocha ya shilingi milioni 1, cheti cha mshindi wa kwanza pamoja na pesa za Kitanzania shilingi milioni 20. Takbir!
Allahu Akbar. Nimejua swali litakuja. Yeye ni mtu wa tisa. Naam, na tumeweka ushahidi wa kutosha kabisa sababu hili swali litakuja.
Chief Jaji kiongozi anasema turidhie Ndiyo nafasi tuliyowapa kuyahukumu mashindano haya.
Sauti nzuri.
Wanasema kwa kiasi cha elimu aliyowapa Allah tabaraka wa taala, minong'ono hiyo mnayoifanya, mnayemfanyia minong'ono amekuwa wa tisa. Ina maana mtanange ulikuwa ni mzito. Mheshimiwa mgeni rasmi, Huyu kijana wa Niger mimi nimeenda kumpokea airport.
Ngoja kidogo.
Nilipompokea anasema nimekuja kushinda na inshallah nitashinda, na kweli ameshinda. Hii ni kuonesha alikuwa na confidence ya hali ya juu.
Mheshimiwa Rais, mgeni mheshimiwa, mgeni rasmi, Waziri Mkuu pamoja na Mufti, watu wengi hawasikilizi tunaposema kwamba mashindano yana maksi 100, maksi 5 tu katika sauti. Hadhira ikiwa na sauti nzuri wanaona huyu ndio kapata. La, kuna hifdhi maksi 65, 55. Kuna ahkami maksi 35. Huku mtu akikosa hata akiwa na sauti nzuri vipi hapati. Wallahu aalam.
Hiyo ndiyo.